Unajua vipi kaka?
Safi.
Mpenzi mtazamaji, leo tupo ni ndani ya Precious Hope TV, niko na ndugu yangu Mr. Joshua Mdimi ambaye ni manager au host wa vipindi vyetu vya Precious Hope TV, na leo tuna mada ambayo tutakuja kuongea na wewe, na hii leo ni free talk, hatuna mambo mengi ya men's talk.
That's me. Man stop.
Kwa hiyo nahisi kuna vitu vingi ambavyo tutashare na wewe ambavyo naamini kabisa vitakusaidia. Ama vipi?
Shwari bro, kwema.
Mambo yanaendaje?
Mungu ni mwema.
Leo tuko na mada yetu ya maamuzi. Unasemeaje kuhusu maamuzi? Generally,
Maamuzi.
maamuzi, decision.
Decision. Ya, kwanza hakuna mtu ambaye hafanyi maamuzi duniani, lakini tunawachukulia viongozi kama ni key player kwenye kufanya maamuzi, na maamuzi yamegawanyika kwenye maeneo makubwa mawili, kwamba kuna personal decision alafu kuna national decision.
Perfect. Exactly. Yeah.
Na tukishaongelea kwenye national decision tunamaanisha kwamba kumegawanyika kwenye maeneo mengi mengi. Kuna community decision, kuna regional decision, alafu sasa kuna ile country decision.
Exactly.
Sasa maamuzi ni kitu fulani very critical na ni cha muhimu sana kwa sababu kinafanyika kila siku, lakini kwa bahati mbaya watu wengi hatujifunzi,
Yeah. Japo tunayafanya maamuzi lakini hatuyajui vizuri maamuzi.
tunayafanya lakini hatujifunzi kwa sababu ili mtu aweze kuamua kuna vitu vya kuzingatia.
Yeah.
Cha kwanza, ili mtu aweze kuamua, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni right information, real information.
So kuna right information na kuna real information. So sometimes right information inaweza isiwe real information.
Yeah, sure.
Kuna uhalisia na kuna ukweli.
Yeah. Na sasa watu wengi wanapotaka kufanya maamuzi hawazingatii eneo la information generally, iwe real or right.
Yeah.
Wanafanya maamuzi pasipo kuzingatia. Kuna mtu anasema hivi, it's illegal to make decision without studying the consequences ya hayo maamuzi.
Exactly.
Akiwa anamaanisha nini? Kwamba yani neno illegal unajua tayari ni yani ni kosa kisheria kufanya
Yeah. Yaani kwanza ni kosa tayari kisheria. Wanasheria wanaelewa neno hili.
maamuzi bila kujua
Matokeo.
matokeo, kwa sababu ukistudy matokeo ya yale maamuzi unayotaka kuyafanya, maamuzi is very easy.
Naelewa. Yeah.
Yaani ukishajua mimi Joshua nataka kufanya moja mbili tatu. Mfano labda mimi Joshua nataka kuwa mtu ambaye labda nataka mimi nasoma, si ndio? Labda nataka nipate GPA ya 5. Hiyo ni consequence, si ndio?
Yeah.
Nikishajua nataka kupata GPA ya 5, maamuzi ni kusoma sana.
Yeah.
Ni very easy kudecide. Maamuzi ni mimi na library kuwa marafiki. Maamuzi ni mimi na mapabu club nini kuwa maadui.
Okay.
Ni very easy kuishi yale maamuzi. Kwa nini?
Okay.
Kwa sababu nimesha study consequences, nimeshazijua consequences, sawa. Kwa hiyo nimeona yes, I can afford this.
Okay, labda nikuulize. Kwa hiyo tukigeneralize ni kwamba maamuzi is taking risk. Maamuzi yana gharama.
Yes, maamuzi yana gharama kwa sababu sometimes you decide to do something Unakipenda.
Labda nikuelezee kitu kimoja. Kwa mimi ninavyoona, maamuzi yana gharama kwenye eneo gani? Unajua kuna kufanya kilicho sahihi na kuna kufanya kinachotakiwa kufanyika. Kwa maana nidhamu inapimwa kwenye kufanya kinachotakiwa kufanyika, sio kilichoko sahihi kufanyika. Mfano, inaweza ikatokea mvua imenyesha na unatakiwa pia kwenda labda kwenye masomo au kwenda ibadani, ambacho ni uhalisia kweli. Mvua inaweza ikakusababisha usiende, ni kweli kabisa. Wapi jangwani pamefungwa
Leo kuna mwendokasi ya upiti.
ya, lakini maamuzi yanayotakiwa wewe ufanye, yani kwa sababu yanakuhitaji ufanye, ni unatakiwa ufanye. So maamuzi yatakupima kama unaweza kuchukua risk pale ambapo utaenda, na ndio inapo show commitment. Mimi naamini kwamba commitment inapimwa wakati mwingine kwenye kudecide, kwa sababu kila kitu tunachokifanya kitakuhitaji ufanye kitu kinachoitwa balance, kutengeneza mizani. Kuna kulala, kuna kusoma. Nini ufanye pale utakapoamua, that is decision.
Yeah, sure. Na umeongelea commitment. Mimi nadhani ili tuseme huyu mtu amekuwa committed kufanya kitu anachotaka kufanya au kufanya kitu anachofanya, mimi nadhani inabidi kuwe na mazingira ambayo sio comfortable, yaani mazingira ambayo sio wanaita nini zone, sio comfort zone yake
Comfort zone. Yeah. Of course, kila kitu kikiwa sawa huwezi kufanya maamuzi.
ya yani na kila kitu kikiwa sawa, huwezi, yani hatuwezi kujua huyu mtu amejicommit kiasi gani.
Kwanza kitu ili kiitwe maamuzi, maana yake kuna vitu viwili au vitatu unachagua.
Kimoja, the best oh
Uchumi tunasema you forgone to get the best.
yeah, you forgone to get the best.
Yeah.
Hiyo ni opportunity cost.
Opportunity cost. Maana yake unaingia gharama kuacha moja.
Unachokipenda pia kufanya kingine.
Yes. Tukiangalia hata mfano mzuri kwenye Bible, I know you are Bible oriented.
Yeah.
Mungu aliamua kufanya kinachostahili kufanyika. Ndio maana akasema inabidi amtume mwanae aje atukomboe.
Sio tu mwanae wa pekee, yani kilichobaki, unao wa pekee ni kilichobaki
Wa pekee. Yes. Na mimi naweza nikasema maamuzi yanaamuaga mafanikio yetu mengi sana, kwa sababu na mara nyingi yale maamuzi unayoyafanya ya kujinyima au maamuzi unayoyafanya kama yakakuletea pain fulani, I do believe those are the right choices.
sana. Yeah, sasa kwenye maamuzi ili ya kufanikisha inabidi ya link na kitu kinaitwa opportunity, au kabla ya kufika kwenye opportunity inabidi ya link na kitu kinaitwa wakati,
Wakati, yes. Time and chance.
ya time and chance. Sasa ukisoma Proverbs
Exactly.
nadhani Proverbs 3 mstari wa 11, ah no, 9 mstari wa 11.
About time and chance.
Yeah, Proverbs 9 mstari wa 11. Ngoja nikusomee Proverbs.
About time and chance.
No, yeah.
Ni nani?
Mithali 9:11.
Ni kumbukumbu.
Ngoja kaka Proverbs.
Okay.
Nasoma Proverbs kwa Kiswahili kwanza, tutaenda Kiingereza.
Okay.
Proverbs 9 mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Basi.
Ni Mhubiri 9:11.
Ya Mhubiri. Mhubiri.
Okay.
Sapo muongea. Mhubiri 9.
Yeah. 11.
Biblia inasema hivi. Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vita, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Ndio. Washinda. Yes. Yeah. Yes.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo. The best part, lakini wakati na bahati huwapata wote.
Wakati na bahati huwapata.
Akiwa anamaanisha nini? Kwamba kwenye wakati, kwanza wakati ni nini? Wakati ni sehemu ya umilele ambayo kila mwanadamu kapewa.
Amepewa.
Embesa Tunapoongelea wakati tunaongelea sekunde, dakika, masaa, siku, wiki, mwezi, mwaka na inaendelea.
Masaa, siku, mwezi, mwaka. Yeah.
Huo ni wakati. Kila mtu anao. Lakini kwenye huo wakati umebeba mambo makubwa matatu. Jambo la kwanza, umebeba majira. Amesa majira tunasema season.
Season. Yeah.
Sawa?
Yes.
Season haziko milele.
Season changes.
Yeah. Kama tunavyoona sasa hivi tupo kwenye season ya mvua.
Yeah.
Na mvua zinapiga.
Zinapiga
Kuna kipindi inafika tuko kwenye season ya jua kali.
jua kali. Yes.
Kuna kipindi inafika tuko kwenye season ya upepo. Sawa? Na ukisoma hiyo Mhubiri kule chini anakuambia sisi kuna wakati wa kulima, kuna wakati wa kuvuna na mambo kama hayo.
Kupanda, kuvuna.
Kwa hiyo season kwa Kiswahili ni nini?
Wakati, majira.
Majira.
Yes.
Mungu ameweka majira makusudi. Nitamalizia mwishoni nikiwa na vilinki vyote.
Yeah.
Kitu cha pili ambapo kipo kwenye wakati ni fursa, opportunity.
So, exactly.
Sasa ubaya wa opportunity na uzuri wa opportunity ni hapa. Unapopata opportunity, ukiitumia inafungua opportunity zingine.
Wow.
Mbaya zaidi, usipoitumia inafunga.
Inafunga na zingine.
Nitakupa mfano. Kuna watu kwenye maisha tunakutana nao ni opportunity kwetu, lakini kwa sababu ya ujinga wetu tunawatumia vibaya.
Exactly.
Wale watu wakiondoka, kuna vitu kwenye maisha yetu vinafunga.
Exactly.
Lakini wale watu tukiwatumia kwenye maisha yetu, kuna watu na kuna vitu vinafunguka kwenye maisha yetu.
Vizuri.
Sawa? Sasa cha mwisho naelezea zote vizuri hivi vitu vitatu: season, opportunity na cha mwisho ni chance.
Yeah, of course.
Sasa chance ndo hapo Biblia imesema kwamba wakati na bahati huwapata wote.
Wakati
Kila mtu ana chance yake kwenye haya maisha ya kufanya jambo fulani likafanikiwa.
kila mtu. Yes.
Sio wakati wote ni chance yako.
Yeah.
Yesu mwenyewe alisema kuna sehemu kwamba ilikuwa wameenda kwenye sherehe na mama yake, divai zikaisha.
Yeah.
Mama yake akawaambia wale watu, mbona mnateseka nyinyi?
Mwambieni.
Mfateni, mwambieni. Anasemaje? Si
Saa yangu. Aha.
sawa. Unaona Yesu anamwambia kwamba
Aha.
sio majira yangu.
Bado sio saa yangu.
Sasa nikivilinki hivi vitu vyote vitatu,
Okay.
huu ni wakati, season, majira.
Yeah.
Hii ni opportunity.
Yeah.
Vimekaa hivi hapa katikati, hapa paweke hapa katikati, hapa katikati ni opportunity, ni chance I mean.
Exactly. Chance.
Sasa wakati na bahati huwapata wote, vinapo meet unatengeneza nini?
Wapata wote.
Chance.
Chance.
Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, ehe, hii limekaa ni kama alama ya nini?
Jumlisha msalaba.
Msambamba, si ndio?
Okay, fine. Yeah.
Msambamba sinago una sifa ya ukutani bro.
Exactly.
Mfano ukienda na huu ukaenda kuja kukunja kona tena uko mbele vikutane.
Ni ngumu.
Tumuombe Mungu atusaidie.
Yeah.
Nilikuwa na maisha nini?
Labda aje abadilishe principle.
Ehe, nilikuwa na maisha nini? Kwamba opportunity ikiondoka alafu na season ikaisha, kuja tena kurudi upate ile chance.
Actually, huwezi kupata tena. Labda itokee nyingine. Na hapo ni pale utakapokuwa smart enough ku realize this is time na chance.
Yeah.
Na labda niongezee kitu. Pale uliposema kwa nini muda huo unabadilika? Muda hubadilika kwa sababu muda unapenda kubadilika. Muda unabadilika kwa sababu kuna seasons.
Yeah.
Season ndo zinazosababisha muda uende. Na tukumbuke kwamba kikubwa kwenye muda sio muda. Kikubwa kwenye muda ni season. Kwa sababu gani? Muda, mkulima yoyote kuanzia Januari mpaka Disemba, shamba ukilipiga na jembe halitakataa jembe kuingia. Ukidondoshea mbegu ndani ya shamba kwa mwaka mzima haitakataa, na in fact inaweza ikaota. Lakini issue ya production, matokeo, mazao yanafungwa kwenye season.
Kuna kauli moja tunaipenda sana ya kwamba umepishana gari la mshahara.
La mshahara.
Ni kauli fulani hivi imekaa kila namna namna, lakini ina maana kubwa sana kwamba watu wengi tunafanya vitu out of our season, ndio maana we struggle, kwa sababu Mungu kwenye season yako Mungu ameachilia kila kitu ambacho kinahitajika kwenye hiyo season ili wewe ufanikiwe.
Kweli. Yeah. Okay. Tuko kwenye Anza Series na leo tulikuwa tunaongelea masuala yanayohusu maamuzi. Naamini hata na wewe pia ni muhanga wa maamuzi, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakwepa maamuzi, kwa sababu kila siku huwa unajua kwamba unafanya ama hujui. Kila mtu anafanya maamuzi. Mungu mwenyewe aliyetuumba anafanya maamuzi. So inabidi uwe makini sana kwenye maamuzi, kwa sababu nataka nikwambie maamuzi yanawasababisha watu wajute. Kuna watu maamuzi aliyoyafanya akiwa mdogo anasafa magumu ya yale maamuzi mpaka leo.
They suffer the consequences.
The consequences. Yeah.
Na sasa ile consequences inazaa kitu kinaitwa guilt.
Guilt.
Ni mbaya sana kuishi na guilt.
Majuto.
Majuto ya majuto.
Yeah.
Kwa hiyo ili uweze, kwa kumalizia, ili uweze kufanya maamuzi sahihi, you better study the consequences.
Yeah. Consequences.
Ujue kwamba haya maamuzi nataka kuyachukua yatanigharimu 1, 2, 3, yatakuwa na faida 1, 2, 3, then you can decide.
Okay.
Kumbuka nimesema kwamba ukishajua consequences, decision are very easy.
Na kuna maamuzi mengine, njia ya kuyafanya haya maamuzi ni kutokuamua.
Yeah, sure. Lakini pia hiyo tumeongelea maamuzi kwenye engo ya person.
A person.
Tukija kwenye maamuzi kwenye engo ya groups, nation, nini, ni illegal. Napenda hili neno leo. Ni illegal kiongozi kumwambia memba wake au follower wake adecide.
That is the minimum level.
Na hiyo siku hizi ipo sana, like
Yeah.
siku hizi kuna mambo ya mentorship na yako mengi. Sasa unakuta mimi nimeenda kwa mentor wangu, ina 1 2 3, nimemwambia information, afu yeye pia ananiacha niamue. Unajua inakuwa ni sawa na nini?
Mbaya sana.
Ni sawasawa na kumzaa mtoto afu muombe ushauri mtoto au mwambie mtoto aamue jinsi ya kuendesha nyumba. You are a leader.
Yeah, yeah.
Sasa kazi kubwa ya leader, kazi mojawapo kubwa, ziko nyingi, ila kazi nyingine ya leader ni ku make decision.
Kuamua. Decision.
Kwa hiyo maamuzi ni kitu fulani very critical, ni cha muhimu sana. Watu inabidi wajifunze kuhusiana na maamuzi. Mimi pia naendelea kujifunza kuhusiana na maamuzi na sisemi kwamba nimeamua mambo yote kwa perfect maamuzi.
Pause.
Kuna maamuzi mimi nimewahi kuyafanya. Ilikuwa mwaka 2019 mpaka leo 2024 nayajutia. Na sio maamuzi hayako mabaya, ni maamuzi tu ya kusoma. Kuna kozi nilisoma. Ile kozi ni nzuri, sio kozi mbaya. Nzuri sana sana sana. Lakini mimi sijioni kwenye hiyo kozi.
Kwenye ile okay.
Kwa hiyo kwa sababu wakati huo sikuwa na watu sahihi wa kunisaidia kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo nilienda kuisoma ile kozi. Mpaka leo najuta kwa nini nilienda kusoma ile kozi.
Na hicho kitu kinawasumbua watu wengi sana.
Hasa wanafunzi sana.
Ukiangalia hasa wanafunzi vijana. Kwa mimi ninawaza na ninaona kitu kimoja kwamba kabla hujafanya maamuzi ni vizuri pia ukaomba ushauri. Ila unapoomba ushauri, Waswahili wanasema akili za kuambiwa changanya na za kwako.
Yeah. Usiombe ushauri, omba information.
Information.
Yeah, sure.
Yeah. Alafu wewe unapima kati ya ipi na ipi kwako inakuwa sawa.
Maamuzi fanya wewe. Yeah, lakini pia sio mbaya kwamba kuomba ushauri kama kwa mentor, kwa watu ambao tunawaamini.
Yeah. Yeah.
Mimi nadhani kwa leo tuweke pause.
Yeah. Bwana, jina langu ni Mwalimu Elisha Emmanuel. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Mr. Joshua Mdimi, JoeParoko, au unaweza kumuita Uncle Preacher.
Almaarufu kama Joker. Yeah, sure.
Yeah. Tulikuwa tunaongelea hapa mambo machache tukiwa kwenye Anza Series ambapo tunakuwa tunajifunza mambo mengi na tunabadilishana mawazo. Na wewe unaweza ukatuandikia hapo chini kwenye comment ni nini unaona na wewe una idea nayo kuhusiana na yote tuliyoyaongea, na sisi tuko tayari kabisa kujifunza kutokea kwako. Hii ni Precious Hope TV, tunasema the hope for the change.
For the changes.
Pamoja sana.